Kwenda nyumbani.
Kwani sasa unataka kuenda?
Ah, mimi roho imekataa kwenda nyumbani sasa.
Wewe tuende, mama yako njoo ni muda sana kama akuoni.
Leo mangu anipende ile nyumbani kufanya nini kwanza?
Ah, nakupenda. Unajua sasa ni muda kwa umekaa nje. Unajua tu upende ya mama kwa kawaida.
Sijakaa nje sana. Mamangu hata nijali.
Kidogo nipokee simu. Hello. Hey. Unasemaje? Kuna mahali nilikuwa naelekea kiasi hivi tuongea. Ah. Unajua sasa niko busy kidogo hivi, nitakupigia simu tuongee baadaye. Sawa. Oh. Eh, si amekuwa hapo hivi, kwani ameenda wapi? Itabidi niende mtafute huko. Amekuwa tu hapa sasa, kwani amepotelea wapi sasa? Eh, nikaa ameenda kwa mamake, acha niende nitafute.
Sasa
Kwa mimi nimechoka, nimechoka. Mpaka yaani maisha imenichosha.
Kwani umetokea wapi?
Maisha Si kwambie tulikuwa tunapigana Aisha. Nikamnyonga, yeye amekufa. Nikaenda kwa Juma. Afika kwa Juma naye niambia niende kwa Mathe.
Wa, kwani ulifikia mpaka ukapiga dada yako?
Sio mwenyewe ananiletea chakula. Mimi sikumwambia niletee chakula. Sikumwambia kama nasikia njaa. Yaani ujinga wake akaniletea chakula. Akaanza kunitusi. Mimi naye nikamnyonga. Sikujua kama atakufa.
Nilisikia amekufa, lakini sasa itabidi unajua itabidi tuombe mama yako msamaha juu umefanya makosa sana.
Ai, Mimi siwezi. Hiyo siwezi.
Omba tu msamaha urudi nyumbani.
Mtu anaanzaje tu kwa mimi siwezi bana.
Hakuna kitu yenye utafanya saa hii. Omba tu msamaha urudi nyumbani, kila kitu itakuwa sawa.
Ah, mimi sitaki. Yaani nimetoka kwa Juma amelazimisha niende nyumbani. Wewe unakuja hapo unaniambia mambo ya kwenda kuomba msamaha.
Wa, itabidi uombe mama yako msamaha juu sasa utafanya nini?
Mimi sitaki. Ama utaki nikae hapa. Kama uniambia kama utaki nikae hapa niambie tu nitoke.
Kukaa si mbaya, wewe ni rafiki yangu. Hapana, wewe ni rafiki yangu. Siwezi kufukuza.
Ndio kila mtu anitaki sasa.
Hapana rafiki yangu, sio hivyo.
Sema tu mapema. Juu kwa sababu ukisema kwamba msamaha, hiyo inamaanisha tena turudi nyumbani. Na mimi sitaki kuenda.
Sasa unajua ni mama yako na huko ndo nyumbani. Utaenda wapi kwingine kama sio nyumbani?
Mimi nataka kuenda kama chokora.
Eh, jameni, usifikie hapo.
Hiyo ndio maisha iko.
Eh, rafiki yangu. Lakini itabidi tu uende nyumbani, hakuna kitu kingine utafanya.
Lakini mimi naona kwenda nyumbani tena. Naona tena madhanze atakuwa ameenda ameripoti.
Hapana, pengine ako sawa, huwezi jua.
So basi acha niende kwanza nioshe nywele yangu nichanue.
Na sinaona tu iko sawa.
Ah ah. Yaani kuona vibaya, acha niende nione kwanza alafu nione kama naweza enda nyumbani.
Lakini hakikisha umeenda nyumbani, usiende pahali pengine.
Najaribu.
Au usijaribu uende nyumbani.
Sawa basi acha kwanza niende salon.
Sawa.
Aisha mama. Aisha. Uko aje? Mwili inaendeleaje? Unahisi maumivu? Sasa nikuangalilie dawa nikupe mwezi. Sasa nikupatie dawa mwezi ikusaidie. Na umekula? Hujakula bado? Huko unangojea nini kukula kweli mama? Sema ni kazi unajipakulia. Na kulienda aje na dada yako ndio ukafika kwenye hapo? Kulala chini. Mbona nilikupata umezimia? Kwani dada yako alienda wapi? Sawa, tumeza dawa alafu nikupe chakula. Nikupatie chakula ukule. Aisha. Naomba ukule alafu upumzike, sawa? Kula chakula upumzike. Wacha niende nimuone Debbie kwanza, sawa? Niko kurudi. Aya, na usifanye kazi ngumu hapa ndani, sawa? Kazi ni yangu mwenyewe. Aya.
Debbie. Debbie.
Yes.
Odi.
Karibu hapa.
Eh. Umejificha huku ndani kwa nini?
Sina pahali pa kwenda rafiki yangu. Karibu. Keti chini.
Asante. Jambo.
Sijambo.
Uko aje?
Niko salama.
Eh, rafiki yangu.
Niambie.
Lakini nimekuja kutafuta, niko na matatizo.
Matatizo gani ambayo uko nayo?
Mtoto yangu
Anafanyika na nini?
nimepata Aisha amezimia.
He,
Aya, huyu mwingine msumbufu naye sijui ameenda wapi.
ameenda wapi?
Yaani hata mpaka nashindwa nifanye nini kweli rafiki yangu.
Aki pole.
Yaani naumia sana. Watoto wangu mbona mimi kila siku ni kwangu?
Kwani kulifanyika nini ndio mtoto wako amezima? Amepigana tena?
Pia hata rafiki yangu pale kweli.
Ako usilie rafiki yangu, Mungu atakusaidia, usilie. Endelea tu kumuomba Mungu atakusaidia.
Lakini nashindwa, yaani Brianna sijui kwa nini. Yaani Mungu mbona alinipea mimi mtoto anisumbue?
Asimpeleka baba yake ama?
Babake alioa mwanamke mwingine, hata sijui kama anaweza msaidia.
Tumwombee tu Mungu atamsaidia.
Sawa rafiki yangu.
Sawa.
Unisaidie kutafuta, labda utamsikia kama ako mahali utaniambia.
Sawa, namwangalia.
Wacha mimi niende, alafu tuongee. Macha Aisha kama anakula lakini hayuko sawa.
Sawa, msalamie.
Sawa rafiki yangu.
Atakuwa sawa, usijali.
Sawa rafiki yangu.
Sawa.
Haya.
Kwa heri.
Bye.
Sawa. Huyu mama ashaenda mjinga huyu. Winnie! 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 Utaikaa na amani watoto wako. Yes, najua dawa itafanya kazi, tutaka ataikaa na amani. Atamsumbua mpaka siku yenye atakufa. Nataka hizo dawa zifanye kazi zimsu. Karibu.
Hey, Debbie.
Karibuni. Yes.
Habari ya leo?
Salama sana. Habari ya nyumbani?
Sisi tuko wazima.
Mko poa?
Eh.
Habari ya familia?
Familia iko poa kabisa.
Eh.
Wewe unaendeleaje huko?
Si tuko poa. Winnie amekuja hapa kunipea story about watoto wake wanamsumbua.
Watoto wawili wanasumbua.
Wanamsumbua, alipigana. Sasa sijui kulitokea tatizo gani. Amekuja kunieleza hapa. Mimi nikamweleza, endelee tu kumwomba Mungu atawasaidia na watoto wake atakuwa sawa.
Na ile maneno yetu ilienda aje ile tulienda huko kwa daktari wetu?
Hey, nimeatimiza saa hivi hapo kwa mlango. Sijui kama hiyo dawa itafanya kazi, lakini kuna imani hiyo dawa itafanya kazi.
Haya, dawa itafanya kazi, huyu mganga ako sawa, anafanya mambo ya ukweli.
Sawa. Habari ya rafiki yetu Cynthia?
Cynthia aliniambia ametravel kidogo like 2 weeks atarudi.
Ameenda wapi?
Ameenda tuko na dada yake. Dada yake amemuita msaidie shughuli za nyumba kidogo kidogo, atarudi.
Na Cynthia anaenda na hata hawezi kuambia anaenda.
Sawa.
Eh, amenyamaza na zile marafiki zake.
Aki, hata nashangaa na huyu mama anakaaje?
Na chama kutoa hata pesa ya chama.
Hakutoa pesa ya chama
Eh, hajatoa hata pesa ya chama, sasa ameenda hiyo 2 weeks, sasa chama ni kila siku itakuwaje?
na macho nani kwake?
Ah, ni watoto wao tu lakini nitampigia simu alafu nitawaambia.
Ama kwa sababu hakuna pesa ya chama yenye hajatoa, basi tuende kwao tuchukue kitu yao, tureplace hiyo pesa kwa hiyo kitu because tutoa pesa ya chama ndio tupe watu wengine na yeye ametoka.
Eh, itabidi juu sasa
Hapana, mimi nitampigia simu alafu nitawaambia leo jioni ya siku ndio tutaenda tuchukue.
Lakini huyu mama kuna tabia mbaya sana.
inafaa na tuambie, haezi toka tu na
Mbona yeye ndiye anaenda, mbona anakaa hivi na hiyo tabia mbaya? Atuambii kitu akienda akiondoka. Yeye anaondoka tu na hajatuambia kitu yoyote na anajua tuko kwa chama. Alifanya makosa sana kuenda kabla hajatuambia.
Lakini atarudi tena kuongea na deni yake. Asipotoa nitawapatia.
sawa.
Sawa. So sawa marafiki zangu, acha niandae chakula niwaletee. Sawa?
Sawa.
Ketini hapo nakuja sawa.